Analia.
Mwenyewe yani.
Analia kabisa machozi Babu Sefu. Sasa alikuwa analia, mimi nikatoka nikaja zangu huku ndani kuangalia wale wajomba wako nyuka nyuka. Yule Ngulego tena ndo kakaa na koroma, yule mshikaji mwingine naye kainama kajikunja, hichi kichwa kimeingia hapa.
Tinga tinga kwa mdogo
Naona Babu Sefu huyo, mtu kajikunja bora kichwa kimeingia hapa. Sasa namwangalia hivi naona huku naye naona huyu bunduki anayo.
anacho
Kamshtua, oya mjita man, wewe na mjita vuga ngapo man. Ndo anainuka ananiangalia, bado ananiona mimi, lakini vile alivyoniangalia namuona kabisa huyu sio binadamu hapa alipo.
kashabadilika tayari,
Naambia shala paanze man, shala igrandi mda kwetu man, yani kaa vizuri, kaa vizuri.
kaa vizuri.
Pale pale akakurupuka akapeleka mkono kwenye socks huko.
Soksi
Peleka mkono kwenye socks akatulia, nikaona huyu ana bunduki nyingi.
nyingine
Huyu ana bunduki nyingine. Nikamwambia umkelele Ngulego man, avuga hapo ngapa mimi ndia niamba nzabuya. Mimi naenda nitarudi.
nitarudi.
Mba Babu Sefu nilitoka pale nikaenda zangu kwanza kwa kina Boom, kwa kina Gagu NY90. Mpaka kule NY90. Kwenda na wakuta wote wale kina Gagu wale. Vipi hapo amani Kajole, vipi bwana, kicha yako ndo hivyo kishaondoka bwana. Fanya mpango kesho tukakuonyeshe bwana alipozikwa si. Nikamwambia mimi
Sasa alizika, sasa itakuwa amezika mifupa tena hiyo, maana kuchoma moto kama vile.
wakachoma moto lakini hakuungua, lakini wamemzika. Ndo akanambia bwana da, fanya tukakuonyeshe. Nikamwambia mimi bwana hata kaburi sitaki kuona rafiki yangu. Mimi sitaki kuona hata kaburi Gagu. Lakini mimi Gagu nakwambiaje, mimi natamani sana aloanzisha mziki huu nimjue yani.
Nani?
Aloanzisha mziki huu. Sasa Gagu nakuomba sana unisaidie hichi kitu. Sasa unajua yule Gagu pale Tanga, yeye ni mtoto wa sehemu moja inaitwa Mwamboni.
Mwamboni Tanga.
Tanga. Na ile Mwamboni na hapa wanapaita Chumbageni. Au sio eh? Ni karibu karibu.
Karibu mitaa ile.
Sasa anamjua huyo mtoto mmoja. Umeona Babu Sefu bwana. Vile nilivyomwambia vile tu kumwangalia kwenye sura tu, nikamwona tayari kama kajua na kitu fulani.
Fulani.
Nikajua huyu anataka kuni yayusha. Nikamwambia kama hivyo Gagu, mimi nakwenda zangu bwana. Akanambia poa mani Kajole bwana, lakini njoo kicha wangu. Nikamsogelea akanitolea gramu 1.5 ya unga. Akanipa. Anambia hii mani Kajole zuia bwana, haya maisha yetu ndio hivyo, wengine yanatokea bila sababu, wanapigwa risasi wanakufa, wengine hivi. Nikamwambia poa ndugu yangu. Sio mimi nikaondoka bwana. Niko njiani sasa narudi huku Gugu letu, ikanijia mawazo, wewe bwana ngoja mimi nikapande treni niende Mitchells Plain kwa Warda kule. Kweli unaambua sikurudi huku kwa kina Ngulego huko NY 10 11. Nikaenda zangu mpaka Nyanga East nikapanda treni. Nikaenda zangu mpaka Mitchells Plain.
Kwa Warda.
Nikashuka Town Center, nikaenda mpaka kwa Warda nyumbani kwake. Nikafungua mlango nikaingia ndani. Wale chara yule kakaa kando na mwenzie. Mwenzie kakaa juu ya buti la gari, yeye kakaa kando kwenye kiti. Tukasalimiana, nikamwambia Warda she's inside. Ananiambia yeah, Warda she's inside. Nikamwambia I need to talk to Warda. Ananiambia okay Abdul. Akaenda akanitolea kiti, akaniwekea kiti. Basi nimekaa pale nje, naona Warda anachelewa, au sio Babu Sefu? Nikatoa teri langu nikawa navuta pale nje. Navuta navuta, mara namsikia anakuja kutoka ndani. Abdul, today you come? Naambia yeah. Navuta nini? Kuja tu kuniona. Naambia Abdul, you're not right Abdul. I see you. You are not right. I told you Abdul. What the problem? Pale pale Babu Sefu naambia machozi yakaanza kunitoka. Warda anambia Abdul, you can told me. Nikamwambia Warda, I'm not take longer man. They shoot, they kill and Bunju and burning him. Basi Babu Sefu alikaa chini yule demu.
Warda.
Nilipomwambia vile tu akakaa chini. Anambia Abdul, real? Nikamwambia really Warda. Where? Nikamwambia Kwalanga. What the Bunju going to the Kwalanga?
Naenda faini kwa langa.
Why is going for the kafir people, black people? Why is going there? Kaambia me I don't know what is going to do there, man. Anambia Abdul, I don't have nothing to told you. But anambia Warda, lakini sasa, do you know where the house they burning Bunju? Naambia I know it.
Na anakuza nyumba anajua mbali ya.
Nikamwambia naijua mimi nyumba. Anaambia Abdul, me I'm going to burn all the house, man.
Du.
I'm going to burn all the house and I don't care who is inside that house.
Yaani wote walikuwa kwenye nyumba.
Mi naenda kuchoma ile nyumba.
Hata wewe mtoto.
Mi sijui yoyote alokuwepo. Mimi nikawa nimenyamaza kimya, Babu Seif.
Na Warda anaweza vitu hivyo.
Na akili ile kanambia pale kama vile nilivyomwambia Ngulego. Akili ikanijia nikasema huyu kweli nikimpeleka pale hivi ataenda kufanya bonge la kaki huyu. Yaani ataenda kufanya bonge la mavi. Alafu ndo vile vile Babu Seif. Wale waliofanya hawa
Hawapo tena.
kuna watu wengine
Wengine. Kidogo hapo labda niwakumbushe watu. Kuna wadau ambao story ya Ras Kajole ilitoka kipindi takriban sasa hivi tuna mwaka sasa hivi Toka mwezi wa pili nadhani.
miezi.
Kuna mmoja alikuwa anamtafuta ndugu yake Bunju ambaye alikuwa ni Mtanzania, ni ndugu yake anamtafuta Bunju. Kwa muda miaka mingi Bunju hakuwahi kuonekana Tanzania. Kwa hiyo baada ya kusikia story ya sisi kipindi chetu cha maisha ughaibuni, baada ya kusikiza ile story akasikia lile jina la Bunju. Kwa hiyo jamaa aliwahi kunitafuta akaniuliza, mimi nataka niongee na Ras Kajole kwamba je, huyu Bunju ni yule Bunju ndugu yetu au Bunju ni Bunju yupi? Na kweli wakamtafuta, tukaongea na Ras Kajole kumueleza jinsi alivyo, akakutana kweli ni Bunju, ni ndugu yao ambao miaka mingi zaidi ya miaka 10 mingapi walipotezana, hakuweza kufahamiana kama yuko hai au hayuko hai. Lakini baada ya kusikia story kuja kusikia Bunju na nini, tukaja tukaambia kwamba huyu mtu ameshafariki tayari, ndio ndugu zake Tanzania wakajua kwamba Bunju amefariki. Kwa hiyo mwanzo alikuwa hajui kama Bunju amefariki. Kwa hilo sasa hivi ndio tumekuja step ambayo ya Bunju kipindi ambacho alichofariki. Kwa hiyo ndugu zake najua hapo nasikiza story hii kwenye kipindi chetu cha maisha ughaibuni kwamba hii ndio full story ya Bunju, Mohamed Bunju alipofariki, kisa chake alipofariki.
Mohamed Bunju, Isa Barua.
Kwa hiyo ndo story ya ndugu yenu. Tunawapa pole pia kwa wale ambao mliopoteza ndugu yenu Bunju na miaka mingi mlikuwa mumfahamu yuko wapi. Kwa hiyo hii ndo story yake ya ndugu yenu alivyofariki, na nadhani baada ya kuambia hilo na wao mliweka sijui waliweka matanga sijui, lakini walikuwa hawajui kama Bunju amefariki.
Fariki.
Kwa hiyo walikuja kujua baada ya Ras Kajole kuanza kutoa story za maisha ughaibuni ya South Africa kupitia Bunju, pia ndo kumuulizia ndugu yao amekuta amefariki pia. Kwa hiyo tunawapa pole familia, tunawapa pole ndugu zake wote waliofiwa na Bunju pia.
Jina lake lenyewe original Babu Sefu ni Mohamed Isa Al Isa Al Barua.
Jina lake original kwa kitu nani? Mohamed Isa Albarua. Kwa hiyo ni ndugu yao ambao walifariki miaka mingi, walipotezana kujua. Unajua kama tunavyojua wa Tanzania, tukaenda nje ya nchi tunakuwa tunapoteza mawasiliano yote na majina huwa tunabadilisha pia ya familia yetu.
Mohamed Barua. Mohamed Barua. Kakake pia alikuwa mwanajeshi alifariki Isa Barua.
Isa Barua. Kwa hiyo tunaendelea na story ya pale tulipoishia,
Basi mimi nimekaa kule Mitchells Plain nikaona da huyu Warda mimi nikimchukua kumpeleka kule, wale walobakia pia ndugu zangu wabongo wengine nitakwenda kuweka matatizo mengine mapya.
Mapya.
Da. Basi Babu Seif nilikaa pale Mitchells Plain mpaka kama saa 3 kasoro hivi. Nikaja zangu town center nikapanda train. Nikaja zangu mpaka Idaville, nikashuka Idaville, nikatembea zangu mpaka Rylands kwa Mr. Lee. Nikaenda zangu nikaingia ndani, nafika kule kama saa 4. Namkuta Mr. Lee yupo. Abdul, where you come from? Nikamwambia I was a golden dish there is sitting. Okay, all the time. Nikamwambia yeah. Akaniambia okay, you can going to sleep but tomorrow we going to work, Abdul. Nikamwambia inshallah Mr. Lee. Nikaingia zangu ndani Babu Seif. Nasema da, huyu nani atakayekuja kunifumbulia fumbo kama hii hili eh?
Kama hili.
Basi Nikasema ngojea hii. Leo si Alhamisi, leo ikifika Jumamosi mimi nitakwenda zangu kwa Mr. Jalali.
Mm.
Basi Babu Sefu ile wiki nzima mimi nikawa nimepiga kazi. Ijumaa
Mm.
niko zangu town center, namuona anakuja Warda dukani.
Mm.
Alafu kaja kama kapagawa tu. Yaani hayupo sawa.
Mm.
Twatwa mpaka dukani. "Abdul, I want to talk to you, man. And I don't want you to say nothing. I want to talk to you. Even inside or outside to the shop."
Ni popote nataka kuzungumza na wewe tu, popote yani, iwe nje.
Iwe ndani hapa au iwe nje. Basi nikakichukua kiti nikakiingiza kule store, nikakiweka store. Kaja kakaa store. Kakaa store, kakaa kwenye kiti, mimi nimekaa kwenye maboksi juu. Naambia, "Told me Warda, what you want to told me?" Anaambia, "Abdul, for us colored, revenge is the sweet things." Yani kwa makaladi, yani revenge ni kitu kitamu, yani ni kitu kitamu yani.
Lazima lazima kitamu yani, ndio anachokipenda yani.
Nikamwambia, "So what do you mean, Warda?" I say, "Abdul, I don't mean nothing. Me, I want to, today you take me to Kwalanga and to show me that house. You see what is the time?" Kuangalia saa 9:30. Naambia, "I'm going to coming again before you close the shop. I'm going to come." Nikamwambia, "Warda, you mustn't do that. You must arrange another day." "You want me to arrange another day?" Nikamwambia, "Yeah. Sunday night. I want to see Kwalanga. I born in Cape Town. Kwalanga just I passed in the highway, but I never go in that location. But I want you to take me to that location."
Yaani nahitaji location yote yani.
Aitembee aione.
Mm, aione.
Pale pale huyo akainuka kwenye kiti, kenda zake. Katoka zake nje. Nimekaa dakika 5 namuona anarudi tena. Anarudi tena twa twa twa. Nasema ukasahau nini? Mimi nikaingia kule store kule kuangalia labda kama kuna kitu kasahau kwenye kiti.
Mm.
Hakuna kitu alichosahau. Kuja tu akanishikisha randi 500.
Mm.
Niambia, "Abdul, this you can buy anything to you." Huyo akatoka tena. Vile anatoka tu Mr. Lee naye anatoka ofisini kwake. Anamuona anakwenda anatoka mlangoni. Mr. Lee akaniangalia hivi kama unavyoniangalia wewe. Yule wewe katoka kenda zake.
Mm.
Mr. Lee hakusema kitu, huyo akarudi zake ofisini ndani. "Abdul," ya nikaingia mle ndani. "Come clean my toilet." Nikaingia chooni. Nikasafisha na brush, nikamwagia maji, nikasafisha, nikatoka. Nikamwambia, "It's alright, it's already clean." Nikamwambia, "Okay." Huyo mimi nikatoka mle ndani. Ofisini kwake nikakaa nje. Kafanya kazi mpaka 11:30 kafunga pale. Ingia ndani ya gari narudi zetu nyumbani. Anambia, "Abdul, why this woman she's like to coming to you? There is anything me I don't know. You share with that woman?" Nikamwambia, "Nothing, Mr. Lee." "No, Abdul, there is something you share with that woman. And these things is going to coming out, is not so far." Anaambia hichi kitu kitakuja kutoka nje na hakina muda mrefu.
Muda mrefu.
Nimenyamaza kwenye gari mpaka home. Kaingia zangu ndani. Babu Sefu alivyoniambia hivyo Mr. Lee kwamba hichi kitu kitakuja kutoka nje hakina muda mrefu, akawa kama kichwa changu kaki.
Mm. Fungua.
Basi kuingia ndani mule uchungu wangu wote nikawa navuta unga mle ndani. Nikifikiria tu kichaa wangu yule. Naona sasa hivi mimi niko peke yangu ujue. Basi Babu Sefu mle ndani siku ile sikukaa unaambiwa. Nikatoka nikaenda kwa mama wa Kihindi yule, nikampigia simu Buji. Nikampigia simu Buji. Buji ananiambia, "Ah, mani Kajole mbona sisi tunajua. Na hiyo Kwalanga yenyewe tumeshatembea sisi.